Siku kadhaa zilizopita, Baraza la Michezo la Taifa BMT liliagiza Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuhakikisha Yanga Sports wanafanya mkutano mkuu na uchaguzi wa kuchagua viongozi wapya wa klabu hiyo baada ya mwenyekiti na makamu wake kujiondoa. Mashabiki na wanachama wengi wa Yanga hawapendi Yusufu Manji aliyekuwa mwenyekiti wao aondoke katika klabu hiyo. Hivyo walikuwa wanapinga swala la kujiuzuru kwake na maagizo ya TFF kufanya uchaguzi mkuu wakiamini mwenyekiti bado yupo. Mbunge wa Chalinze na shabiki mkubwa wa Yanga Ridhiwani Kikwete alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno mazito yenye lengo la kuhamasisha Yanga kutii agizo la TFF na BMT kufanya uchaguzi, na kama wanamtaka Manji wanao nafasi ya kumchukulia fomu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ridhiwani Kikwete ameandika maneno haya: Mnapofikia hatua kama hii ni dalili kuwa hamjui mnachokitaka. Uchaguzi ni utaratibu wa kawaida, mnayemtaka mnaweza kwenda kumchukulia fomu. Hakuna busara ya kushindana ubavu na wasimamizi wa mpira TFF. Twendeni tukafanya uchaguzi, tunasimamisha maendeleo ya timu yetu kwa ushabiki usio na macho kujua kesho yetu ikoje. Mwisho tutakuja kutafuta mchawi, wakati wachawi ni sisi wenyewe. Tusiwape kichwa wakatamba. Hayo ndio maneno ya Ridhiwani Kikwete kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa, baadhi ya watu kupinga uchaguzi na kukaidi agizo la TFF na BMT.
Mchakato. Je, tunaafiki? Nauliza swali lingine. Imeelekezwa tufanye uchaguzi ikiwemo nafasi ya mwenyekiti na tayari wameitangaza nayo ni nafasi wazi. Je, tunakubaliana mwenyekiti Yusuf Manji bado sio mwenyekiti wetu au ni mwenyekiti wetu?